Waburura rukwama wanadamka liamba kuchuana na mizigo bila kutumia punda kama wafanyavyo wafugaji katika nchi za punda na farasi. Kwenye hiyo mikokoteni wamejaza ndizi, viazi na mboga wafikishe marikiti wanakosubiri wateja wa viungani vya mji. Hawa ndio wajenga mji, wao si kama majaji wakae maofisini wakisubiri chai mifukoni ndipo wazinyonge haki. Hao waburura rukwama shughuli zao ni mbio, wakichelea ndiani mteja mwingine atasubiri, nao watakosa peni la familia zao kutabasamu. Mwaonapo wakija huko mbali huwapisha, hiyo yao siiwezi, ni mtumwa wa kalamu. Hili ni shairi la aina gani? Shairi huru kwa sababu halina arudhi. Alafu thibitisha kwa mfano, kwa mifano miwili jibu lako. Mfano tunaona kwamba idadi ya mishororo kutoka beti moja hadi mwingine inabadilika. Hujazingatia kuwepo kwa vina. Pia mizani imetofautiana kwa sababu ya urefu wa vipande kuwa tofauti na kadhalika. Eleza changamoto tano wanazokumbana nazo wasukuma rukwama. Wanadamka liamba, yani asubuhi kabisa wanaanza kazi na wanafanya bila kutumia punda. Aidha tunaona kwamba shughuli zao ni mbio. Unaona, ukichelewa ama ukichelea njiani, mteja mwingine anasubiri na utakosa peni. Swali lingine, tambua nafsi neni katika shairi hili, thibitisha jibu lako. Unaona kwamba ni mtu anayewaonea huruma wale waburuta mikokoteni. Alafu swali lingine, eleza kuwepo kwa taswira ya uoni kwenye shairi hili. Tunaona kutokana na maelezo jinsi wale wavuta mikokoteni, yani rukwama, wanavyofanya kazi, inatupa taswira oni. The imagery. Tambua tamathali za usemi mbili katika ubeti wa pili. Tamathali za usemi. Kwanza kuna tashbih, wao si kama majaji. Tunaona kuna matumizi ya ishara. Chai imetumiwa kama ishara ya ufisadi, yani kule kuchukua hongo. Pia ndipo wazinyonge haki. Hii inakuwa ni kinaya. Tunadhani kwamba majaji, yani mahakimu, wanafaa watetee haki, lakini unaona kwamba wanachukua chai ndipo waweze kunyonga haki. Sasa maana ya kuchuana na mizigo. Pili, wa viungani vya mji. Natumai unaweza kuangalia na ukajibu. Kwa heri.